Jitihada mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa ili kukuza sekta ya utalii nchini, ambapo programu ya AWOC International Sport Tourism Conference and Expo imeanzishwa kwa lengo la kuhamasisha utalii hapa nchini pamoja na kimataifa. Taasisi hiyo ni binafsi yenye makao yake makuu jijini Arusha, ambayo inajishughulisha na mambo ya utalii, uhamasishaji na utalii katika makundi mbalimbali, ubunifu, sanaa, elimu, ujasiriamali na maonesho ya utalii. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa kongamano hilo Enos Buchebuche amesema kuwa programu hiyo ni mwendelezo unaotokana na kuanzishwa kwa ROYAL TOUR ambayo ilifanyika mwaka jana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuleta matokeo chanya hapa nchini.
Malengo ya AWOC International Sport Tourism Conference and Expo ni pamoja na kuwaleta viongozi wa utalii na michezo katika nchi yetu, kuongeza thamani ya utalii, kuiunga mkono serikali yetu katika kutangaza utalii na kuendeleza kuitangaza nchi yetu kimataifa. Kupitia maandalizi haya ya AWOC International Sport Tourism Conference and Expo, tumeweza kufanikiwa kuwapata waandishi wapatao 24 ambao watakuja nchini Tanzania mwezi Mei kwa ajili ya kuweza kutangaza, kuandika vivutio vyetu tulivyonavyo nchini Tanzania kwenye vyombo vya habari wanavyofanyia kazi. Na pia tumeandaa uzinduzi wa AWOC Sports Tourism Conference and Expo ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023. Uzinduzi huu utafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere Convention Center uliopo jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi. Tukio hili lina faida kubwa kwa waandishi wa habari wa Tanzania, litawapa fursa ya kuwa karibu na waandishi wa habari wa kimataifa na hivyo kupata uzoefu wa kipekee na taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu wa utalii wa michezo kutoka nchi mbalimbali duniani. Aidha, taasisi na makampuni ya Tanzania yatumie fursa hii kufaidika kupitia kutoa huduma mbalimbali kwa wageni na kuunda ushirikiano na wawekezaji wa kigeni pamoja na kujitangaza katika anga za kimataifa. Nitoe wito mashirika haya ya ndani kuendelea kujitokeza kudhamini kwa vipengele mbalimbali, kwani kushiriki katika AWOC Sports Tourism Conference and Expo ni fursa pekee ya kukuza biashara za makampuni na kuchangia kuimarisha sekta ya utalii wa michezo nchini Tanzania.
Na sekta binafsi inajaribu kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba programu ya ROYAL TOUR ambayo ilianzisha Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuona kwamba utalii katika nchi yetu ya Tanzania unashamiri na unatuletea mapato na unaongeza ajira kwa Watanzania wengi. Tunajaribu kuliendeleza hilo kwa sababu baada ya yeye kufanya jambo hilo kumekuwa na ukimya wa kuona na hakuna uendelevu wowote. Sasa sisi kama sekta binafsi kwa kuungana na serikali tukaona tubuni mpango huu ili jambo hili liwe na uendelevu na tuone kwamba tunafikia hatua zile ambazo tulikuwa tumekusudia na serikali ilikuwa imekusudia.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.